Viongozi wote wa eneo hii ya nyumbani, wewe usisimame siku ingine na kushika microphone na kusema ati huyu gavana aende nyumbani ni one term. Wewe ni nani? Wewe unaomba kura kama wale wengine. Mimi nataka nipigie debe huyu gavana wenu. Mimi najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa speaker. Najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa senator. Kwanza ni mtu wa msimamo. Na mimi nataka nikuambie gavana, najua ya kwamba hapa mbele watu watasimama. Lakini hawa watu wa Nakuru vile nimewapima na Salgaa, wako na akili sana, wako mbele sana. Wako mbele sana. Ama ni aje? Sasa niwaulize, wewe umepewa ukuwe senator, umeshindwa kufanya kazi ya senator, utaweza kazi ya gavana? Mimi nimepewa kuwa kazi ya mjumbe, nimeshindwa kufanya kazi ya mjumbe, naweza kuwa gavana? Kwa njia gani? Mimi nataka niombe MCAs. Wewe MCA fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe mjumbe fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe senator fanya kazi yako na uombe kura yako. Gavana fanya kazi yake na aombe kura yake. Rais afanye kazi yake na aombe kura yake. Ama nyinyi mnasemaje, watu wa Salgaa? Mnasemaje? Nyinyi mko two term ya Madam Governor? Hebu nione ya Governor Susan, two term, two term, two term, two term, two term. Na ya rais? Ya rais? Hebu nione ya rais, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Pia nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, sisi tukiwa chama ya UDA, tukiwa chama ya UDA, leo UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Sam Mburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao. Na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama ya UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, hawa viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na penye tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli? Ama namna gani? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Broad based ikae namna hiyo, isikae namna hiyo? Ikae namna hiyo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, nimekuja hapa na nimetumwa na rais. Mnazipokea salamu ya rais? Na amenituma na maneno yake, mnazipokea? Kabisa. Kabisa. Nataka niseme maneno mawili peke yake ndio nikae chini. Nyinyi mnajua penye tumetoka, si ni kweli? Huyu rais wetu, mnajua akianza hii safari yake mambo ilikuwa mbaya kule. Alivamiwa na Gen Z wako hapa, alivamiwa na watu wengi, lakini mimi nataka niwatangazie watu wa Salgaa, hata nyumba ikijengwa lazima uchimbe chini. Hata bibi, ukioa bibi mpya lazima ufanye maneno, lakini siku ile anaenda kuzaa mtoto lazima apige nduru, si ni kweli? Ni sawa na hii Kenya. Hii Kenya ilikuwa mahali pabaya, lakini saa hii penye tunaelekea, nimekuja kwa hii barabara.
Siwasikii. Achamin. Sunduriainyun. Si. Kiakoi 1000 kole ne? Kiakoi 1000 kole ne? Kibunu ano? Kichechan tabu. Kibunu ano? Come on. Kole. Si. Sunduriainyun. Si. Nakuru, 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 Nakuru. Takiut. Heish, heish. Takiutino.
Chamune. Wapi kelele ya Vicky Brilliance na Swiss wewe? Asante sana, asante sana. Sasa naomba tuketi sasa. Tuketi sasa. Asante. Nyinyi ni watu wa heshima sana. Nani kama nyinyi? Nani kama nyinyi? Tuketi sasa, tuwapatie watu wa press nafasi pia vile vile. Tuweze kuketi tafadhali. Asante sana. Thank you. Haya, naomba tuketi. Asante sana. Thank you. Bro, keti tu ndio usizuie watu. Keti tu chini. Usizuie mwenye ako kule nyuma. Asante. Haya, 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 haya. Salgaa eh. Salgaa eh. Nakuru eh. Ami okwek ma. Nataka nikaribishe kwanza Mheshimiwa Duale aweze kutukaribisha officially, alafu nitaita msanii wetu Ngaruiya na pia vile vile Phyllis, alafu nitakuwa na Sweet Star, niko na Brilliance Mama Wayne, lakini nafasi hii Mheshimiwa Hassan Duale, tafadhali njoo uweze kutukaribisha officially. Wapi kelele ya Mheshimiwa Hassan Duale? Hey, hey, hey. Asante sana, pull selector DJ. Tuweze kuketi sasa hapa katikati tafadhali. Asante sana. Tuweze kuketi hapa. Thank you. Asante sana. Thank you.
Salgaa oye! Salgaa chamgei! Chamgei! Oamune! Losunot Jesu! Omi welwel o? Bas, kongoi Jehova. Nataka tuimbe nyimbo moja. Tuseme chame yo, chame. Chame Kiptayat, chame. Jafe, kuja unisaidie tuimbe hii nyimbo. Chame, DJ tafadhali. Chame. Chame Kiptayat, chame. Chame yo, chame. Chame Kiptayat. Asante sana. Si tunapenda Mwenyezi Mungu, si ndio? Kichame ng'o? Kichame ng'o? Bas, mimi nimefurahi sana. Gavana wangu, Gavana Susan Kihika, wapi kelele ya gavana wetu? Wapi two term ya gavana? Kiongozi wetu, baba wetu wa kaunti, kiongozi Samuel Mburu, wapi makofi ya Samuel Mburu? Na engineer wa mainjinia Oscar Sudi. Ndugu yangu Allan Chesang kutoka Trans Nzoia, dada yangu kutoka Garissa Falhada, karibuni nyinyi wote hapa. Nyamazeni vijana, tutulie. Viongozi wetu siku ya leo, manangu wote MCAs ambaye tunafanya kazi na hao Nakuru. Wewe Mama Tawe. Wameambiwa? Haya, hii ni siku ya raia, tafadhali. Wacha raia tafadhali. Usiguze mtu tafadhali. Tafadhali. Haya, haya, tutulie sasa. Haya, tutulie. Tutulie, tutulie, tutulie. Tutulie sasa watu wetu, tutulie tafadhali. Tutulie. Tutulie tafadhali, si ndio? Viongozi wetu wote, mimi nawakaribisha hapa nyumbani, hapa Salgaa. Hapa ni mahali mimi nimelelewa, hapa ni mahali mimi nimesomea, hapa ni mahali wazazi yangu wanaishi, si ndio? Si wazazi yangu wanaishi hapa? Na tutaendelea kukaa hapa. Mimi napenda sana watu wa Salgaa. Fanyeni hivi, mwa! Sasa ningependa tu haraka sana kukaribisha kila mtu hapa.
Leo nimeita hao viongozi ili waweze kutusaidia kushikilia vijana wetu na kina mama. Mnawakaribisha? Mnawakaribisha? Asanteni sana na Mungu awabariki. MC Jaffe, tafadhali.
Asante sana. Wapi kelele ya Mheshimiwa Hassan Duale wewe? Asanteni sana. Thank you. Mko sawa? Sasa mkutano kaanze, si ndio? Nyinyi ni watu wa maana sana sana sana. Mumesema nyinyi mnaheshimu viongozi. Yes, mheshimiwa wetu mbunge wa Rongai ameshafika. Mamba mwenyezi in the building. Tunasema asante sana. So naomba tufanye hivi. Bas. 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 Thank you. Asante. Ndo tuketi tutulie, alafu watu wangu wa kamera, kama wewe si official, wale wa simu tafadhali tutadistribute, tusonge songe, ndo tusizuie watu ambao wako pale nyuma. Wale official hao wana stream, tuachie nafasi, lakini kama uko na simu songa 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 songa, ndo kila mtu apate nafasi, si ndio? Kuna msanii hapa anaitwa Lang'ata, nataka kumpatia nafasi ndio niweze kumkaribisha Swiss Star na Vicky Brilliant, si ndio? DJ kwa haraka sana.
DJ, DJ, DJ tafadhali.
Susan Kihika, Governor Nakuru County, two term. Oh yeah. Two term, Governor two term. Susan Kihika, Governor two term. Makiwale Governor two term. Makiwale Governor two term. Nakuru County kemwoe two term. Nakuru County kemwoe two term. Sipitalisiek kikotech two term. Barabarosiek kekeny two term. Sukulisiek kikotech two term. Kerichek ketinye two term. Lagokyok kiboisie two term. Kitieni tugul kemwoe two term. Kitieni tugul kemwoe two term. Two term, Governor two term. Susan Kihika Governor two term. Makiwale Governor two term. Makiwale Governor two term. Nakuru County kemwoe two term. Nakuru County kemwoe two term.
Kila mtu, kila mtu namna hii. Kila mtu two term, two term, two term. Hiyo wimbo ni ya president na gavana peke yao. Hey.
Bandap tai two term. Kandoik two term. Two term. Two term. Kamililwet two term. Two term. Two term. Chemotam, two term. Two term. Na two term. Two term, President two term.
Asante sana. Aki nyinyi ni watu wa maana. Nawapenda mazee. Nawapenda mazee. Na walombo tu tukae chini sasa kidogo. Ndio nimkaribishe tena one more time Mheshimiwa Hassan Duale aweze kutambua viongozi wote. Kama wewe msisimame mkiketi, kwa sababu lazima tuonekane kwa TV. Na kama huna tripod tafadhali, wewe ni mtu wa simu, wapatie nafasi. Wapi kelele ya Mheshimiwa Hassan wewe? Nataka kumpatia nafasi aweze kuwatambua viongozi wote ambao wamefika hapa. Kuna viongozi wengi sana, ndio niweze kumpatia sasa Mama Wayne afanye maneno. Mko tayari for Mama Wayne? Ati mama, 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 ati wa baba gone. Tulia sasa. Wacha nipatie nafasi mheshimiwa, alafu tutawaita wasanii.
Salgaa, are you happy? Muko sawa? Sasa kwa haraka sana viongozi wetu ambao wako hapa siku ya leo, nataka niite mandugu zangu MCAs ambaye tuko nao pale katika County Assembly of Nakuru wakuje hapa tafadhali kwa haraka, na ningependa kumuita, ako wapi MCA Mheshimiwa Langat, kuja tafadhali fanye introduction. Wapi kelele Mheshimiwa Langat?
Wapi kelele ya daktari? Wapi kelele ya daktari? Haya, sawa tafadhali.
Haya, haya, MCAs wetu wote. MCAs wetu wote, MCAs wetu wote. MCAs wetu wote. Salgaa oye! Salgaa oye! Salgaa oye! Haya, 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 tutulia. Naona tumekuja na marafiki wetu wengi. Asante sana, asante sana. Asanteni sana. Nakuru yote iko hapa jameni, kwa sababu tunampenda mama, tunamsupport mama kabisa. Asante sana. MCAs wetu wote. Haya, haya, naelekezwa tuone kwa kamera ndio tuweze tukaonekana wote. Nao, kwa sababu ya muda na heshima ya mkutano hii ya leo. Haya, tulia, tulia. Asante, asanteni jameni. Mambo ni mbwekse, ni sawa, asante. Asante sana. So kwa sababu ya muda, nimeombwa tu kwa heshima kubwa, na mimi niko hapa. Tutaje jina yetu na ward. Hakuna kitu nyingine. Tafadhali. Anza na
Viongozi wote wa eneo hii ya nyumbani, wewe usisimame siku ingine na kushika microphone na kusema ati huyu gavana aende nyumbani ni one term. Wewe ni nani? Wewe unaomba kura kama wale wengine. Mimi nataka nipigie debe huyu gavana wenu. Mimi najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa speaker. Najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa senator. Kwanza ni mtu wa msimamo. Na mimi nataka nikuambie gavana, najua ya kwamba hapa mbele watu watasimama. Lakini hawa watu wa Nakuru vile nimewapima na Salgaa, wako na akili sana, wako mbele sana. Wako mbele sana. Ama ni aje? Sasa niwaulize, wewe umepewa ukuwe senator, umeshindwa kufanya kazi ya senator, utaweza kazi ya gavana? Mimi nimepewa kuwa kazi ya mjumbe, nimeshindwa kufanya kazi ya mjumbe, naweza kuwa gavana? Kwa njia gani? Mimi nataka niombe MCAs. Wewe MCA, fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe mjumbe, fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe senator, fanya kazi yako na uombe kura yako. Gavana afanye kazi yake na aombe kura yake. Rais afanye kazi yake na aombe kura yake. Ama nyinyi mnasemaje, watu wa Salgaa? Mnasemaje? Nyinyi mko two term ya Madam Governor? Hebu nione ya Governor Susan, two term, two term, two term, two term, two term. Na ya rais? Ya rais? Hebu nione ya rais, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Pia nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, sisi tukiwa chama ya UDA, tukiwa chama ya UDA, leo UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Sam Mburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao. Na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama ya UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, hawa viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based, na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na penye tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli? Ama namna gani? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Broad based ikae namna hiyo, isikae namna hiyo? Ikae namna hiyo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, Nimekuja hapa na nimetumwa na rais. Mnazipokea salamu ya rais? Na amenituma na maneno yake, mnazipokea? Kabisa. Kabisa. Nataka niseme maneno mawili peke yake ndio nikae chini. Nyinyi mnajua penye tumetoka, si ni kweli? Huyu rais wetu, mnajua akianza hii safari yake mambo ilikuwa mbaya kule. Alivamiwa na Gen Z wako hapa, alivamiwa na watu wengi, lakini mimi nataka niwatangazie watu wa Salgaa, hata nyumba ikijengwa lazima uchimbe chini. Hata bibi, ukioa bibi mpya lazima ufanye maneno, lakini siku ile anaenda kuzaa mtoto lazima apige nduru, si ni kweli? Ni sawa na hii Kenya. Hii Kenya ilikuwa mahali pabaya, lakini saa hii penye tunaelekea, nimekuja kwa hii barabara.